Za kwenda spidi kidogo akina mama. Asante sana, tuwapigie makofi. Kwa kweli nashukuru Mungu kwa ajili ya ujio wako. Ninashukuru kwa moyo Mungu amewapa. Kwa niaba ya wengine taomba sema neno moja tu la salamu kwa kibali changu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa heshima na kibali cha ndugu rais wangu ambaye amenipa, ninamtukuza Mungu kwa ajili yake. Bwana akubariki sana baba. Ninakuita baba, lakini wewe ni kaka yangu, wewe ni rafiki yangu. Haleluya. Lakini kwa ajili ya ufalme wa Mungu na kazi kubwa ambayo ameibeba iliyo mbele yake, ninamwita baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nichukue fursa hii ya shukrani kushukuru uongozi mzima ulio chini ya uongozi wa baba yetu. Lakini nishukuru pia kwa ajili ya mahali hapa pazuri, mtumishi wa Mungu rafiki yangu Esther, Bwana Yesu akubariki kwa kazi hii njema. Hatuyatendi haya kwa ajili ya kupendeza macho ya wanadamu, bali tunayatenda hayo kwa ajili ya kumpendeza Mungu Baba yetu, ili apate kutukuzwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama rais wangu alipokwisha nitambulisha, nimeambatana, hawa ni watumishi wa Mungu wakubwa sana, ambaye huyu ni dada yangu Pastor Pendo kutoka Dar es Salaam, yuko wilaya ya Ilala, na mtumishi wa Mungu ambaye ni rafiki yetu na ndugu yetu ametupokea mahali hapa Moshi. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, nashindwa kusema neno hili lakini narudi tena. Ndugu Rais, nilikuja kwa kazi maalum ya ufalme wa Mungu hapa Moshi. Tuna huduma ambayo tumekuja kuileta kwa habari ya kusimama na wachungaji. Lakini kwa sababu tarehe zilikutana, nikasema Mungu afanye njia, maana nilikuwa natokea Kigoma kihuduma pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimependa kuungana kwa sababu niko na baba yangu, niko na dada zangu na watumishi na uongozi mzima. Ninajua kazi ya Mungu inaendelea mahali hapa na Mungu anapata kuinuliwa. Bwana Yesu awabariki wote na timu nzima ambayo inaendesha mambo makuu mahali hapa. Mbarikiwe sana.
Haleluya. Tumpe Mungu makofi kwa ajili ya watumishi hawa wa Mungu. Thank you. Wana wa Mungu, sitachukua muda mrefu sana kwa sababu tunapaswa kupata muda wa kutafakari juu ya yale ambayo tumeyasikia. Haleluya. Niliahidi kwamba jioni tunaanza na mambo matatu. Jambo la kwanza ambalo tutaanza nalo ni namna gani tunaweza kukua kihuduma. Kukua kihuduma. Kwa maana nadhani ilikuwa hilo, sio? Mimi sikuandika jamani. Ni hilo eh? Kukua, lakini ukuaji tuliokuwa tunauzungumzia ni ile neema ya kutembea na upako, kiacha ile ya idadi ambayo tutaifuata baadaye. Na msisahau kwamba tupo ngomeni, tunatafuta jinsi ya kutoka.
Si ndio watumishi wa Mungu? Tunapaswa kujua historia ya hizi movement na mabadiliko yake, kwa sababu ili utembee na upako lazima ujue wakati ambao upako huo una operate, kwa sababu upako ni muda. Upako samahani, msichukue hiyo kwamba upako ni muda, na maanisha unategemea muda, kwa sababu asili ya neno upako wenyewe ni roho, na roho ni nguvu. Sasa nguvu ni ya milele, ipo wakati wote, lakini nguvu inapokuja huwa inakuja na roho inayokusudia jambo fulani kwa wakati fulani. Kwa hivyo kwa maana hiyo kuna nguvu, halafu kuna matumizi ya nguvu na wakati wa kutumia nguvu kwa kusudi gani. Na ukichelewa kuelewa nyakati ambazo unapaswa kutumia nguvu uliopewa, na ukichelewa kujua nini matumizi ya hiyo nguvu, muda ukipita ile nguvu inaondoka, kwa sababu huwa inakuja kwa mission maalum, inakuja kwa kusudi maalum na kwa wakati maalum na kwa mtu sahihi. Sasa Mungu anisaidie niweze kupangilia hapo, anipe neema ya roho ya ualimu ili uweze kuelewa na maanisha kitu gani kinabii. Tunaweza kuangalia namna ambavyo kanisa lilianza. Mimi huwa naliona kanisa kuanzia Eden, kwa sababu kanisa lilikuwa linatabiriwa kwa nyakati na nyakati. Kwa hiyo wako watu wawili nitaweza kuwaweka mbele yako, au namna mbili. Mungu aliamua hivyo kuweka vitu viwili, chenye utukufu na kisicho na utukufu, kwa maana kinachofanikiwa na kinachoshindwa, kile kinacho beba utukufu wake na kile kisichokuwa nacho. Ukiangalia hata mbingu zilipokuwa zinaumbwa, Mungu aliweka mbingu na nchi, akaipa mbingu utukufu kuliko nchi, akawaweka wawili kwenye bustani ya Eden. Hawa akawa mtu wa mwilini na Adamu akawa mtu wa rohoni. Yaani Mungu ameweka watu wawili, mmoja anaongea naye na mmoja anaiga. Kwa hivyo tunataka sasa neema ya Mungu ije juu yako ili usikie wewe mwenyewe, usiige. Ukiiga ufunuo hauwezi kuleta matokeo. Nataka mimi nikuonyeshe ni kuondoa tu kifuniko kinachozuia usione cha kwako. Mungu anisaidie. Sasa ukiona Habili na Kaini, Habili alikuwa mtu wa rohoni, mtu wa utukufu, na Kaini alikuwa mtu wa kushindwa, mtu wa mwilini. Lakini nianzie kanisa lilipoanza kuonekana angalau. Mwangalie Mungu anapokutana na Abraham. Anataka kuonyesha kanisa litakavyokwenda. Anamwambia Ibrahim, toka katika jamaa yako uende mahali ninapokupeleka, halafu nitakuonyesha nchi. My God, chukua hiyo, nitakuonyesha, halafu nitakumilikisha hiyo nchi ninayokuonyesha. Kwa alichokifanya Mungu, alimuonyesha Ibrahimu nchi, alafu Ibrahimu ilitakiwa afanye maamuzi ya kuishi kwenye nchi aliyoonyeshwa ili awe na nguvu. Naweza kuonyesha kitu. Biblia inasema ukiwa katika nchi hiyo nitakayokuonyesha, nitalikuza jina lako pale kwenye nchi niliyokuonyesha.
Kwa hiyo sio kila mahali Mungu anaweza akakutukuza. Lazima pawe ni mahali alipokuonyesha na umepaelewa na umekaa hapo, ndo analikuza jina lako kwenye eneo alokuonyesha. Kwa hiyo bila shaka tunazungumzia ulichofunuliwa ndicho kinaweza kukupa wewe jina ambalo ulikuwa huna. Na ndani ya ufunuo ndimo ulimojaa upako na nguvu. Kwa sababu huwezi kuiona nguvu ya Mungu ikifanya kazi kabla hujafunuliwa jinsi gani itaoperate. Sababu nguvu ya Mungu inadhihirika kwenye mafunuo, ndani ya ufunuo. Kabla hujafunuliwa chochote hakiwi chochote cha kiungu. Nitakuonyesha. Hata Petro ili kusudi yule kiwete atembee, jambo la msingi pale halikuwa lile jina la Yesu alilokuwa analitaja, ilikuwa ni ufunuo aliopewa kuhusu kiwete. Ndio maana leo ukiapply ile ukamwambia kiwete kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti simama uende, hasimami. Na wote ni mitume. Kwa kuna kitu ambacho kilikuwepo kabla hajasema hilo neno. Hicho ndo tunatakiwa kukitafuta. Kiko wapi? Na tukikipata kinaweza kudhihirisha uwezo. Mimi nimewahi kukiona. Nilijiuliza kwa nini Petro alimwambia tutazame sisi. Neno tutazame sisi ulikuwa ni ufunuo, na ndio uliobeba uwezo wa kiwete kutembea. Haya, kama hujaelewa hiyo, kwa nini Yesu alisema kanawe? Halo? Kwa hiyo uponyaji aliopokea yule kipofu haukutokana na Yesu kutaka tu apone, ulitokana, nguvu ilifichwa kwenye neno kanawe, na hili linafichwa, huwa anafunuliwa anayetakiwa atukuzwe kwa hilo. Nimewacha. Imeandikwa ponyeni wagonjwa, lakini imefichwa jinsi gani mtawaponya. Kwa hiyo tunalo neno ponyeni, lakini jinsi gani mtawaponya imefichwa. Isaya 61 imeandika, Roho wa Bwana yu juu yangu ili vipofu wapate kuona, lakini imefichwa kanawe ili uone. Yesu anafanya alichoandikiwa, lakini kwa njia ambayo haipo dhahiri kwenye lile andiko. Maandiko yapo kwenye Biblia, njia za kuyatimiza ziko mioyoni mwetu. Maandiko yako kwenye Biblia, njia za kuyatimiza hayo maandiko zipo ndani ya mioyo yetu. Ndio maana ukisoma Zaburi 86 anasema, nadhani 84 mstari labda wa kuanzia wa 6, anasema heri mtu yule ambaye nguvu zake zinatoka kwa Mungu. Nguvu zake zinatoka kwa Mungu, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Haya, kama hujaelewa hiyo, twende kwa Paulo. Anasema nampigia Baba magoti ili atie nuru katika macho ya mioyo yenu, kusudi muweze kuona utajiri uliomo ndani ya Kristo ambao mnauishi lakini hamjauona. Kwa lazima macho ya moyo wako uwe na macho ya kuziona njia za Mungu. Okay. Kugusa pindo la vazi la Yesu hakukuwa kwenye maandiko, lakini yalikuwa ni macho ndani ya moyo wa mwanamke.
Kama unasoma anasema akasema moyoni, nikigusa nitapona. Tunatakiwa mitume na manabii ambao wanasikia moyoni, nifanye nini ili kanisa lijae. Moyo ukitiwa, macho ya moyo yakitiwa giza, utasoma maandiko kuanzia Ufunuo kurudi nyuma mpaka Mwanzo, utayamaliza, lakini hauwezi kuona nguvu ya Mungu, kwa sababu nguvu ya Mungu haikai kwenye maandiko. Nguvu ya Mungu sio andiko. Nguvu ya Mungu iko ndani ya andiko. Andiko lina ndani yake. Ndio maana Biblia inasema, sorry, nijua Bible. Biblia inasema hivi. Sijui kama mtanielewa. Biblia inasema mnachunguza maandiko lakini hamuujui uwezo uliomo ndani yake. Ndani. Kwa hiyo andiko lenyewe sio uwezo, lakini uwezo uko ndani ya andiko. Sasa kuona ndani ya andiko ni ufunuo. Umeelewa? Sasa ule ufunuo unapokuja kwako ndo unakuonyesha piga mwamba. Alafu ukipiga ndo unaona impact. Bahari inagawanyika. Nguvu haikuwa kwenye fimbo, ilikuwa kwenye neno piga, ambalo hilo halijaandikwa popote, limefichwa tu ndani ya moyo wa muhusika ili atukuzwe. Heshima yako ipo kwenye kile ambacho mwingine hakijui, ambacho hiki huwezi kukipata kwenye chuo cha Biblia. Biblia watakuonyesha, chuo cha Biblia kitakuonyesha Kapernaumu inapakana na Yudea, lakini kamwe hakitasema jinsi gani kipofu aone. Hiyo iko ndani yako. Sasa nataka kuondoa kifuniko kilichofunika usione. Nguvu ya Musa ilikuwa kwenye kile anachofunuliwa. Ili uweze kupokea hiyo nguvu, lazima ujue wakati wako, ujue nyakati. Nitakupeleka mahali fulani kidogo. Angalia jinsi Musa alivyowatoa wana wa Israeli, si ndio? Jinsi alivyotembea na Mungu Ibrahimu, sio alivyotembea Musa, sio alivyotembea Joshua. Angalia hao watumishi. Ha? Musa ile miujiza yote aliyokuwa anafanya alipewa tu maelekezo na Mungu, piga hivi, na hakuna aliyekuwa anajua. Walikuwa wanaijua fimbo, lakini hawajui ataambiwa nini kuhusu fimbo. Maana yake wangekuwa wanajua na nguvu ingekuwa kwenye ile fimbo, ile angeibiwa na Kora, na Kora angeendelea na mambo yake. Lakini Mungu aliacha fimbo iwepo, lakini kinachoipa fimbo nguvu kilikaa moyoni. Ndio maana hata watu wangekupinga kiasi gani, hawatapinga kilichoko moyoni, kwa sababu hawakioni. Mungu atakutumia kuonyesha kitu cha kiungu kisichokuwa cha kawaida. Tumeumbwa ili tutatue matatizo ambao wengine wameshindwa, lakini kinachofanya ni ufunuo. Lakini utembee na mafunuo, umtoe Mungu jana awe sasa kwa ajili yako. Tuko pamoja? Umenitia moyo mzee wangu. Ngoja nipige na magoti kabisa, labda naweza kuendelea. Lazima manabii tumtoe Mungu lini? Awe sasa kwa ajili yetu juu ya kile kinachotakiwa kutokea sasa. Mungu hawezi kufanya jambo la sasa kwa kile alichosema jana. Okay, ngoja nikwambie. Maandiko ni matokeo ya mafunuo. Yaani ufunuo ukija ukapaleta, hauwi ufunuo tena, inaandikwa.
linakuwa andiko. Kwa hauna kazi, ila ni mwongozo kwamba wenzio walifunuliwa. Sasa cha kwako ndio kinachohitajika. Bahati mbaya tunadili na kilichotendeka ambacho hakiwezi kutendeka tena, kwa sababu kinachotakiwa kitendeke, kile kilichowahi tendeka hakikuwepo, kilikuwa ndani ya mtu, akakitoa kikawa. Cha kwako kiko wapi ili wajukuu zako wakisome? Kanisa limeshindwa kutembea na wakati wao. Hatujui tunatembeaje leo. Tunataka kutembea na mapokeo ya babu zetu. Na nataka nikueleze, mababu zetu kile walichofanya cha ajabu ni kwa sababu walifunuliwa. Lakini kila mtu anatetea cha kwake kwa sababu cha mwingine hakijui. Musa mpaka anakufa hajui miguu inaweza kagawa bahari, yeye anajua fimbo. Sasa angemkuta Joshua anakanyaga mto unagawanyika, ugomvi usingekuwa wa kawaida. Lakini Joshua hajawahi tumia fimbo, alijua ilishatumika, ime expire, ndani yangu kuna nini? Mungu akamwambia angalia miguuni, kanyaga hiyo, inakwenda. Sasa tatizo letu tunataka tutembee na mafunuo ya wazee kwenye karne ambayo inahitaji vitu vilivyomo ndani yetu. Watu wa sasa tunataka kutembea na maono ya marehemu. Barikiwe mwanangu. Wakati Mungu akimuua mtu, maana yake biashara ya huyo mtu imefanyaje? Imeisha na hawezi kuendelea. Ndio maana Paulo anasema nimemaliza kazi na imimina roho yangu niende kwa Bwana. Kwa hiyo ukikutana na Paulo leo hana cha kukwambia, yeye alishamaliza na alifanya kazi ya Yerusalemu. Hajui mambo ya Kilimanjaro. Mambo ya Kilimanjaro na Mbege tunayajua sisi, tutafunuliwa sisi. Hebu sema amina. Munaelewa mtumishi wa Mungu? Kinachotuponza ni kujaribu kubeba mapokeo alafu tuna apply kwenye kazi. Lazima ujue wakati wangu natakiwa nifanye kitu gani, ili baada yangu watu wasome, waseme mbona fulani hakufa, Mungu alimtumia katika hili. Maandiko yapo kwa kazi mbili tu. Moja, kutufundisha. Mbili, kutusahihisha. Kwa pamoja. Moja, yana tufundisha historia. Wenzenu walitembea hivi, walitembea hivi, walitembea hivi, na Mungu alipowatokea aliwaambia hivi, aliwaambia hivi, aliwaambia hivi. Cha pili, yanatusahihisha tunapofunuliwa kupita kiasi. Maandiko yanasema no, umetoka nje ya reli, si ndio? Ha? Unapofunuliwa kupita nini? Kiasi, unanikuta mimi nakwambia Bwana amenitokea, wewe ni mke wangu katika roho. Wakati mwenye mali yule pale, ndio naelewa kwamba akili imehama hapo, kama unakwepa makofi yangu. Haleluya. Mwenye kitu naelewa, nikifaulu kukupiga kichwa kitazibuka, utapokea mafunuo hujawahi kuona. Pokea hiyo, asante sana. Haleluya. Unapofunuliwa kupita maandiko, kazi yake ni kukusahihisha. Lakini nataka niwaambie watumishi wa Mungu, Mungu ni sasa hivi. Kasome vizuri. Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, huyo neno alikuwa Mungu. Pasipo neno hapakufanyika chochote kilichofanyika.
Ndani yake ndimo ulimo kwamo uzima, na huo uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru inang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Alikuwa neno, na huyo neno alikuwa Mungu. Pasipo huyo neno hapakufanyika chochote. Maana yake nini? Ili kifanyike chochote cha kiungu sasa, lazima Mungu aseme neno sasa. Sasa. Okay, tulichopoteza sisi tunasema Mungu alimwambia Ibrahim, alimwambia Isaka, alimwambia Ezekia, lakini hatusemi Bwana asema hivi sasa. Kwa sababu ili afanye kazi kiwete yule ili asimame, Petro alisikia ile ile, mwambie akutazame, akamwambia nitazame. Alafu lile neno ndo lilibeba uwezo, ndo linafuata jina la Yesu, kwa sababu jina la Yesu linathibitisha ufunuo wako. Lenyewe lipo tu. Unajua jina la Yesu ni roho. Watu wanadhani wanamtenganisha Yesu na jina lake. Yesu ni yeye. Yaani lile neno Yesu ni yeye mwenyewe, ni roho. Ndio maana walipolitaja wana wa Sikewa walitaja herufi, lenyewe halikuwa nao. Yesu anathibitisha mtu ambaye amemtuma. Ndio maana anasema nitayathibitisha maneno ya watumishi wangu. Lazima mitume na manabii tufike wakati tumtafute Mungu wa kweli. Tuna Mungu wa chipsi. Hatuombi, hatutafuti Mungu, lakini tunajaribu kutengeneza vitu kwa akili. Naomba chombo hiki tufanye tuwe serious. Tumtafute Mungu kwa gharama. Tuwe na watu walio tayari kwenda kufunga na kumlilia Mungu, alafu kutoka na majibu. Lakini kwa nini tunafeli? Kwa sababu tunavaa yale mavazi ambayo Daudi alivaa, yakawa mazito kwake. Mapokeo. Joshua alipotembea na ile nguvu, alienda na ufunuo wake aliopewa. Na wengi tunaogopa kwenda na ufunuo wetu kwa sababu ya mashambulizi. Mashambulizi. Kila mtu anatembea na upako kwa kadiri alivyoandaliwa.